Right now sitabaki nilivyo, moja kati ya gospel artist ambao wako na heshima kabisa town, na inakaa mpaka heshima zake zimesambaa mpaka pande za Naka Nakuru, sababu Zawadi anamuelewa kabisa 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 kabisa. Zawadi, naomba kabisa tumeset mood ya interview sasa, tuanze shughuli.
Yo. Mhm.
Back in the days kabisa bana, nikifikiria story yako leo asubuhi, wewe ni mtu ambaye umekaa kwenye children's home sana yani.
Yeah.
Ulikuwa pande za AIC, pande za 58 of course, ukakaa pale, ukatoka pale ukaingia Hope High School kusoma.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Naelewa kabisa saizi kama ile children's home haichukui watu tena.
Street inaitwa Streets of Hope, eh?
Streets of Hope, yeah.
Bado ipo inafanya kazi.
Bado ipo.
It's under mama anaitwa Mrs. Mwangi, mama ambaye ana roho kubwa sana ya kusaidia, na pia Mr.
Mrs. Mwangi.
Mwangi.
Okay.
Nafikiri bado inafanya kazi na inachukua watoto bado.
Bado inachukua.
Yes.
Story ambazo niko nazo kwamba iliacha kuchukua watu sio kweli.
Juzi nimezungumza na mama na nikaona clip kwamba kuna watoto bado.
Okay.
Kwa hivyo kama watoto wapo inamaanisha kwamba bado wanachukua watoto.
Bado wako hapo.
Yes.
Maisha yako kukaa kwenye children's home of course ili kumold kiasi gani ikakuweka kwenye position nzuri ya kuishi na watu kabisa mtaani?
Kitu kimoja, mimi ni mtu ambaye sijagrow na wazazi wangu na mandugu zangu ama dada zangu, lakini kuwa katika children's home ilinifunza vitu vingi sana na iliniepusha na madhara ya dunia.
Okay. Okay.
Iwapo kama ningekuwa nyumbani mama alikuwa anatengeneza pombe, unajua hakuna kusoma, lakini hapa nikapata nafasi ya kwenda shule, nikaelimika na leo naweza sema kwamba naheshimika, unajua.
Okay. Okay. Kuna heshima kabisa mtaani.
Yeah.
Inabidi ziwe nyingi kabisa town. Kuna kipindi inasemekana kwamba street kids kabisa hawakuwa town tena, walipotea.
True. Uh-huh.
I don't know walienda up in stories ambazo zipo town, ziko kila mahali.
Yeah. Yeah.
Una feel like Nakuru tunafaa tukuwe na more children's homes sababu tuko na watu wengi ambao wanahitaji usaidizi ambao inakaa hivyo.
Lakini pia tukumbuke kwamba sio kila mtoto ambaye yuko street kid anahitaji msaada. Kuna watoto ambao wamepuuza, wamepuuza wazazi, wanaambiwa wasome, hawataki kusoma, wametoroka nyumbani, wamepata bad company.
Anahitaji msaada. Wazazi. Okay. Okay.
The best thing to do is to educate. That is the best thing to do before even opening this children's home.
Okay.
Because mimi nakumbuka kipindi kile nachukuliwa na children's home, tulikuwa watoto 200, lakini kati ya watoto 200, watatu wetu tulikubali kusoma.
200. Watatu peke yake.
Watatu peke yake. Unakubali sasa, unaelewa? Lazima kwanza ueducate kwa sababu sio kila mtoto anahitaji msaada. Hapana, watoto wengine wana fake.
Wengine mnapelekwa shule tu, shule no the best way out yani.
Yeah. Yeah.
Kama kweli anataka msaada apelekwe shule kwanza, asome kwanza.
Yeah. Yeah, some kwanza,
Katika wale watu ambao nilikuwa nao AIC, nataka urefresh one more time nijue wengi wanafanya muziki, wengi ni madaktari, wengi ni walimu, kuna wengi wako kwenye profession tofauti tofauti ambao unawajua na bado mnaongea saizi.
Kuna baadhi ya wengine wetu ambao tuliwapoteza. Kama kuna mmoja nakumbuka alikuwa anaitwa Oscar Ng'ang'a, alikuwa anacheza gitaa.
Oscar. Okay.
Lakini pia kuna kama mmoja anaitwa Kidula, pia ni msanii wa Nakuru, na kuna SQ. SQ amekuwa rafiki yangu sana.
SQ, yeah. Yeah.
Na ni wasanii ambao wanafanya vizuri pia. Mtu kama Livingstone Kidula anafanya poa. Tulikuwa naye Children's Home moja.
Okay.
Yeah.
Sasa wako kila mahali around around.
Yeah, yupo.
That's nice kabisa. Tuingie kwenye mziki sasa. Of course, nataka tupige safari fulani toka back in the days, kitambo January 3 of course 2018, I was on your YouTube channel.
Yeah. Yeah. Okay.
I saw Kifo Changu.
Yeah.
Kifo Changu kipindi natoka, I thought ni true story hivi. So before tuingie kwenye details nyingi kuhusiana na hii record, naomba kabisa nipige record fulani toka kwa jamaa fulani, toka sehemu fulani usikie, alafu tujue zaidi nini kabisa inaendelea town.
Yeah. Yeah. Haina noma. Fresh. Okay.
Ai, vipi maneke atanilia, Josani wenzangu atanimbia, au litafutika jina langu na nyimbo zangu watosikia. Vipi Wasafi watalilia, oh, je ndugu rafiki watahudhuria? Ah, mtakapokufa sina changu, hata mamangu atamkimbia.
Nice. Hiyo ni kama nikifa kesho ya Platinum Diamond.
Yeah. Yeah.
Kifo Changu, of course, you record that one, yani ngoma nzuri. Naomba kabisa watu wasikie venye kama ipo right now before tuanze maswali na mambo mengi.
Sikujua hata kuchana, nilipokelewa sana na nyimbo nzuri nikafanya bolingo na ngai, usichoke baruarua kwa wili, hata kama alilenga nayo sema yana maana, sijui kesho anayepanga ni rapana, Ila meficha ni confidential. Nikisalia niombe sana, nisije kwa kichekesho.
That's your record right there, Kifo Changu.
Yo, yeah.
Of course, mtu akisikiza zote mbili kama Nikifa Kesho na Kifo Changu anaweza akafikiria kwamba kuna similarity fulani ama inspiration ambayo ilitoka kwa Platinum kipindi anatoa ile ngoma.
Yeah.
Ni kweli?
Yeah. One thing about Diamond ni msanii ambaye nimemtazamia kwa muda mrefu.
Aha. Okay.
Iwapo ni jamaa mwenye madrama, mwenye kiki fulani, lakini cha muhimu ni kuangazia bidii ambayo huyu jamaa anafanya.
Aha. Bidii yake ile. Aha.
So tangia kipindi kile mpaka sasa hivi mimi namtazamia Diamond sana.
Unamfuatilia sana kimziki, maisha, fashion, nini?
Maisha yake siataki. Najua bidii ambayo anaweka kwenye mziki, yule jamaa anaweka investments, watoto wake ameweka vizuri.
Aha. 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 Investment yani. Okay.
Iwapo kuna vitu vingi vina happen, lakini jamaa ana bidii.
Aha. Unapata difficulty kiasi gani kipindi unaangalia maisha hustle yake, bidii yake, afu kuna maisha yake pia ambayo iko sometime inaweza ikaendana na bidii yake, kama kusign partnership na ile kampuni ya nguo pale.
True. Yeah.
Of course alifanya ile deal na familia yake, so lazima inaingiliana sehemu fulani.
Yeah, mi nafikiria damu yangu haiwezi osha dhambi za mtu.
Of course.
Unaelewa?
Aha.
So ninaponyoshea mtu kidole na kumbuka kwamba hizi vingine vinaniangalia.
Aha. Definitely.
So mi maisha ya mtu hayanihusu sana, unajua? Decisions za mtu za kilife mimi hazinihusu, lakini bidii ambayo mtu anaweka, appreciate bidii ambayo mtu anafanya kila siku.
Okay. Okay. Respect the grind, hustle kabisa mwanzo mwisho.
Yes. Muhimu sana, yeah.
Aina noma. Tuingilie kwenye Kifo Changu.
Yeah.
Gendi unafanya naye ngoma right now. Of course kwenye record unasema kipindi unachukuliwa na Gendi haukuwa unajua atakuchana, haukuwa unajua kitu.
Yeah. Kwanza nikianza mziki nilianza kwa studio inaitwa Safi Records.
Safi Records ya.
Yeah, ni studio ya SQ producer. Lakini baadaye nikaamua nibadilishe kufanya kazi kwa sababu hakutukuwa na maelewano fulani.
Okay. Aha.
Tukaanza kufanya kazi na Jendi.
Na Gendi.
Kisha kidogo nikatoka hapo, nikaamua sasa sitaki kufanya kazi na mtu, nataka mimi nijisimamie mimi mwenyewe, nataka kuwa na lebo yangu, kwa sababu wasanii wanakuja unataka kuwasaidia lakini zile commitment na zile sheria ambazo zimewekwa inakuwa hard kuwasaidia.
We kama we kabisa yani. Okay.
Ndio sasa nikaamua kwamba natafuta producer mmoja ambaye anaitwa Water Underwater, ndio nafanya kazi na yeye.
Underwater, yeah.
Na pia nikafanya ngoma na Marvin, alafu kuna director wa video anaitwa Director Samartin, mwenye Yarida Media.
Okay. Okay.
So nikaamua kwamba nitafanya nao kazi kwa sababu ni watu ambao tukikaa chini tunaelewana.
Okay. Okay.
Ya, tuangalii pesa peke yake, tunaangalia pia ubunifu na ukazi wa Safi.
Okay. Okay.
Yeah.
Of course umeongelea ma director yani. Of course kwenye record ya Kifo Changu umefunguka kabisa kuhusiana na venye umeanza mziki, kuhusiana na of course Willy Paul, kuandika barua kwa Willy Paul na vitu kama hivyo.
True, yeah. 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 Yeah.
Umetaja kabisa kina Zaida Kim, Timam, kuna Papa Yudel, MC Amos the Rhymer pale.
Yeah. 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 Yeah.
Umetaja pia mtaa kwako Mawanga.
Yeah.
Hao ni watu ambao umeishi nao kivipi tangia unaanza kuimba mpaka saizi? Zai, tuanzie Zai, tuende Timam hivyo hivyo.
Zedekim ni baba, unajua, si msanii peke yake.
Aha.
Ni baba mwenye ana roho kubwa sana, na roho ya kusaidia, na roho ya kuelewa.
Aha. Aha. Okay.
Hata kama dunia inakuzungumzia mabaya, yule ni yule jamaa atakaa na take time kwanza kujua, ina happen hivi. Hiyo ni kitu kimoja, ya.
Na hapa ni hivi. Okay.
Lakini hiyo nyimbo au ni marafiki ambao walikuwa karibu na mimi sana. Na hiyo time kuna ambao
That time, yeah? Okay. Mevurugana nini? Aha.
tumevurugana kwa sababu ya kazi, na nikaona kwamba kuliko ya kuvutana, na si ati kwamba hizi kiki zinatupatia pesa.
Aha. Aha.
Unajua kiki ambazo zingekuwa zinatubariki na zinatupa hela, sawa tufanye kiki lakini haizileti ya ilipi.
Okay. Aha. Sawa. Aha. Okay.
So hao ni watu ambao wamekuwa karibu na mimi sana. So nikiandika Kifo Changu, actually it was a freestyle.
Okay.
Si nyimbo ambayo nilikaa chini nikaandika.
Ilikuja tu hiyo.
Ilikuja tu nikiwa studio jioni saa 10 hivi nikaanza kurecord.
Okay.
Hiyo ilikuwa beat nzima, lakini nika mute the kicks and snares, nikabaki na beat ni ya producer Paulo.
Aha. Okay. Paulo.
Yeah.
Okay. Timam umekaa naye kivipi?
Timam ni member of Muziki Umeenda Shule pia.
Muziki umeenda shule.
Yeah.
Hiyo ndio relationship ambayo uko nayo na Timam pekee.
Yes.
Papa Yodel ni baba, Zai
Zedekim ni baba bro.
baba pia.
Yeah.
MC Amos the Rhymer. Of course umesema kwamba aspect ya yeye kupiga nyimbo zako and stuff like that, ni mtu ambaye mnachekeana mpaka saizi, mnaongea, mna vibe kabisa kabisa.
Yeah. Yeah. Kabisa, yeah. Baadhi ya posta zangu ambazo unaziona nimeposti, baadhi ni yeye anafanya, lakini kwa sasa ananifanyia posta anaitwa Bravo the Designer.
Aha. Aha. Okay.
Yeah.
Nice kabisa. Of course ni ngoma ambayo pia naamini kabisa ilipokelewa vizuri kabisa mtaani.
Yeah.
Kuna watu ambao wali feel kwamba pengine kuna kitu una go through wakati unatoa record unaita Kifo Changu, ni title ambayo inaweza shtua watu yani.
Yes. Yeah. Kuna watu waliuliza maswali fulani, mbona naimba nyimbo na mbona naimba kuhusu kifo?
Aha. Nipe two questions ambao ulipata kabisa mtaani zenye zilikuwa personal yani kuhusiana na hii record.
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa sababu mimi ni mtu msiri sana.
Aha.
Haipo siku tena kwenye social account yangu kapata nimepost mamangu, nimepost ndugu yangu.
Aha.
Either najipost ama napost kitu ambacho mimi napitia.
Aha. Okay.
So kipindi kile watu walikuwa na maswali, wanauliza maswali. Kuna mtu mmoja aliniuliza, aliniita tuka meet town, akaniuliza, bro, najua mimi si rafiki yako wa karibu, lakini uko under depression.
Okay. Aha. Anakuambia hivyo. Ilikuwa kweli ulikuwa under depression ama yeye mwenyewe alikuwa na mawenge zake?
Kipindi kile ni kweli nilikuwa napitia shida, sitakudanganya.
Aha.
Nikiishi Mawanga,
Aha.
life ilikuwa kufeki sana. Kila kitu haikuwa poa.
Aha. Aha.
Yeah.
So ilikuwa kweli jamaa, partly ingoma ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo, yeah.
Okay.
Yeah.
Another thing unaweza refresh, reception ya ngoma kabisa mtaani, watu walishtukia and stuff like that.
Hiyo time pia nilikuwa kwa relationship ambayo haikuwa inafanya vizuri. Unajua mtu akupendi kwa sababu vile upo, anakupenda kwa sababu unaimba, uko na kajina fulani, unacheza hiyo kipindi exactly, yeah.
Okay. Okay. Anapenda kazi zako hizo nini nini nini. Okay.
So unapata unaimba vizuri lakini kimfuko hauna. Mimi nimeishi kwa watu, nimelala kwa watu, nimetreatiwa vibaya, unajua.
Okay.
Yeah.
So ilikuwa through that record. YouTube right now, of course, moja kati za comments ambazo zipo pale, jamaa anaitwa Esther, son, you need to establish a brand, unique brand for that matter.
Yeah.
You have the voice but no content whatsoever.
Yeah. Yeah.
Your production team needs to improve too.
Yeah.
Comment kama hii hapa, yani kwa record kama hii yenye ni personal, yani una feel kwamba pengine production ya hii record haikuwa poa kivideo, kiaudio, ama huyu jamaa hakuna hisia zake ambazo pia lazima uheshimu kama mwanamuziki.
Kwanza kitu kimoja, watu ambao wamenifanya nikakuwa Zawadi mimi Nakuru ni mafans.
Mafans, yeah.
Yeah. Na mtu kukwambia hivyo, huyu ni mtu ambaye anakusikiza na ana take time kuangalia kazi yako, unajua.
Ana take time.
So hiyo video ya kifo changu, kuna mahali ambapo watu wengi wananijua kama gospel artist, which is true, I am a gospel artist.
Okay. Okay.
Na ile clip ambao nimetoa shati, haikuwa nitoe shati. Unaelewa? Haikuwa nitoe shati, nilitoeshwa shati.
Nilitoeshwa shati yani.
Ya, bana toa shati, bana itakaa vizuri nini.
Aha.
Lakini hapana, ilinivuruga vibaya sana.
Okay. Aha.
So ukipata huyu msanii anakwambia bro, huko unafaa kutoa shati kwa hiyo ngoma.
Kutoa shati sio hapo pekee umetoa shati, hata kwenye ma artwork zako nimeona kwa ile ni sikomi ile bado umetoa shati, so sio surprise yani.
Yeah. Na pia ukiangalia kipindi kile, mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi sio mwenye nafanya naye kazi sasa hivi.
Okay.
So unajua pia tuna learn kutoka kwa tuna learn kutoka kwa makosa yetu.
Transition na nini na nini. Okay.
Vile vile life haikuwa easy.
Okay.
So you could do anything just to exactly, you get.
You could do anything to get away now. Okay.
Yeah. But kwa sasa hamtaona nikitoa shati tena.
Okay, hautatoa tena.
Yeah. Hapana.
That's what it is kabisa bana. Kipindi Zawadi anasema hatatoa shati tena. Mimi naona kabisa niende kwenye SMS line bana niangalie kina nani kama wanasikiza. Aha, mambo, hey Ann, I'm tuned, Anna anasikiza. Gotea Zawadi sana. Ukweli yeye ni blessing, mwambie let not people confuse his talent.
Yeah.
Alafu kitu inatoka kwa heart kabisa, mwambie ako fine. Anna anasema hivyo.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah.
Aha, of course locked in kabisa, salamu kwa Zawadi, Opatirea anasema hivyo pia.
Nimesalamika pia.
Gotea Zawadi ni inspiration kibao, lazima maisha yasonge licha ya challenges. Ngoma anasema hivyo.
Asante.
Zawadi na kukubali, nipe song yake Tulia, show iko dope kabisa. Aluda toka pande za London. Tulia, tunaelekea huko, lakini right now tunaanza safari fulani. Napiga kifo changu right now, zingine zinafuata. Nikirudi nitakuwa naingia kwenye cover za Fiesta, na leo ni vizuri kabisa kwamba cover yetu ya leo pia itakuwa ni record ya Zawadi. 0725644653. Tuendelee kuongea lugha moja Fiesta Afrika, tuendelee kuongea lugha moja M-Pesa, tuendelee kabisa kuongea lugha moja 99.0 of course Hero Radio. Zawadi Classic ndio hapa.
Yo.
Hii inaitwa of course Kifo Changu from the top one more time.
Safi music, sikujua.